Matumizi fasaha ya lugha ya Kiswahili yapewe kipaumbele katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na huduma za jamii, mikutano, mahakamani, warsha, makongamano yote ya ndani na nje yafanyike kwa Kiswahili. Matumizi ya lugha ya Kiswahili yaimarishwe katika kutoa huduma za kimahakama na uandishi wa nyaraka za kisheria ambao pia najua inaendelea, pamoja na kutafsiri sheria mbalimbali za lugha ya Kiswahili ili kuwawezesha Watanzania kutambua haki zao, lakini kuijua sheria yenyewe. Nitoe wito kwa Wizara ya Elimu iendelee kufanyia kazi mkakati wa kukitumia Kiswahili kufundisha katika ngazi zote mbalimbali za elimu na kuongeza wataalamu wa Kiswahili katika ngazi ya uzamili. Nitumie nafasi hii kukipongeza tena Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuendelea kuwekeza katika lugha ya Kiswahili. Hakika mnastahili kuwa mfano wa kuigwa. Wengi wetu ni matunda ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Natoa wito kwenu kutimiza ndoto ambayo mmekuwa nayo kwa muda mrefu ya kuwa na kituo mahiri cha taaluma za Kiswahili hapa duniani. Aidha, endeleeni kushirikiana na makampuni kama hivi Alaf ambao wameonyesha kuwa na nia njema na wadau wengine wote ambao wanapenda pia kushiriki katika hili kuhakikisha kwamba wanafunzi wengi wanapewa ufadhili wa kusoma Kiswahili hususani katika ngazi ya umahiri. Baraza la Kiswahili Taifa BAKITA pamoja na BAKIZA liweke mikakati la kushirikiana na wadau mbalimbali wenye nia ya kuwekeza katika lugha ya Kiswahili, ikiwemo katika kuendesha makongamano na washa kama ambavyo imeshauriwa na mzee wetu Abdul Latif kwamba washa hizi ziwe zinalenga kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili hapa nchini. Kipengele cha 10 kwa Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ihakikishe kwamba bidhaa zote zinazozalishwa katika viwanda vyetu vya ndani, hata zile zinazotoka kutoka nje, ziwekwe pia na maelezo ya Kiswahili ili kuwawezesha Watanzania kuelewa ubora wa bidhaa hiyo. Na kwa kufanya hilo itasaidia sana watumiaji wa bidhaa hii, hasa wale tulioko ndani ya nchi, kuielewa vizuri bidhaa hiyo.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu mbalimbali imekuwa ikifanya jitihada za hali ya juu kuhakikisha kwamba lugha ya Kiswahili inatumika katika jumuiya mbalimbali. Mathalan, mwaka 2019 mwezi Agosti, serikali ya Tanzania iliandika andiko la kuishawishi jumuiya ya nchi za kusini mwa Afrika kuridhia Kiswahili kuwa lugha ya nne miongoni mwa lugha rasmi za SADC. Baada ya andiko hilo kuhalilishwa katika ngazi mbalimbali, hatimaye marais wa SADC waliridhia pendekezo hili na hivi sasa Kiswahili ni miongoni mwa lugha rasmi nne za SADC. Hakika hii ni hatua nyingine ya maendeleo ya Kiswahili katika nchi za SADC. Aidha, kufuatia kupitishwa kwa pendekezo la Kiswahili kuwa miongoni mwa lugha za rasmi jumuiya ya SADC katika mwaka wa fedha 2021-2022, tumepitisha bajeti ya kutafsiriwa kwa nyaraka muhimu za jumuiya hiyo kama vile itifaki kwa lugha ya Kiswahili. Hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, lugha hii sio tu inatumiwa na viongozi bali pia inatumiwa katika mikutano yote ya kisekta. Hakika haikuwa kazi rahisi, lakini kwa umoja na ushirikiano tumefanikiwa. Hongereni sana wataalamu wetu. Aidha, Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatoa wito kwa wataalamu wa Kiswahili, tusilale, tuwe macho ili tukuchangamkia fursa zinazotokana na uamuzi wa Kiswahili kutumika katika jitihada hizi. Miongoni mwa fursa hizo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kazi za tafsiri na ukalimani. Aidha, ALAF na wadau wengine tunaweza kuendelea kuwasomesha vijana wetu ili nao waweze kuchangamkia fursa hizi.
BAKITA kama chombo cha serikali kilichopewa dhamana ya kusimamia maendeleo na makuzi ya lugha ya Kiswahili nchini pamoja na kufuatilia maendeleo yake nje ya nchi, linatambua na kuthamini jitihada kubwa sana za kukuza lugha ya Kiswahili duniani zinazofanywa na serikali yetu chini ya uongozi mahiri wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Aidha, tunatambua mchango wa Waziri Mkuu katika maendeleo ya lugha hii akiwa kama mtaalamu na nguli wa Kiswahili.
Sisi SAFAL tunatambua umuhimu wa kuzuka na kuendeleza lugha ya Kiswahili na mchango wake katika kuzuka sekta za uchumi, elimu na utamaduni. Kufuatia hii, Tuliungana Cornell University na Unguni wa Thiong'o Foundation kubuni na kudhamini tuzo hizi tangu mwaka 2015.